Ukimya wa Mungu wakati adui zako wanashamiri, wakati adui zako wanapata nguvu, wakati adui zako ndio wanakudhihaki na kukulaani, usikufanye uone kwamba Mungu hayupo pamoja nawe. Mungu yuko pamoja nawe, na katika hayo yote atakulipia mema. Mabaya yote ambayo wanakutendea, Mungu huyageuza na kuwa mema na atakulipia mambo mema. Angalia kitu ambacho Daudi anakisema kwa askari wake walipotaka kumpiga mtu ambaye alikuwa akimlaani na kumtusi. Biblia inasema hivi katika Samueli wa pili sura ile ya 16 aya ya 12. Tunaandikiwa maneno haya: Labda Bwana atayaangalia mabaya yaliyonipata, naye Bwana atanilipa mema kwa sababu ya kunilaani kwake leo. Huna sababu ya kushindana na watu ambao wanakusema vibaya. Huna sababu ya kushindana na watu ambao wanawekeza sana kukutamkia mambo magumu, kukutamkia vitu vibaya, kuchafua njia yako ya mafanikio, kukuwekea maneno mabaya kwa watu, kwa sababu Mungu ana kawaida ya kuyageuza hayo yawe mema. Wala usiogope moyoni mwako, ujitie nguvu, endelea kufanya yale mema ambayo Mungu amekupa kuyafanya, endelea kutoa bidii ambayo umekuwa ukiitoa, wala usiogope jambo lolote moyoni mwako, kwa sababu Mungu yuko pamoja nawe na yeye atayalipia hayo mabaya yawe mema. Daudi anatupa somo zuri la muhimu sana ya kwamba tusihangaike na huyu mtu ambaye ananilaani. Sisi tuendelee na yale tunaweza kuifanya, kwa sababu Mungu mwenyewe atanilipia mema kwa sababu ya kulaani kwake leo. Na wewe vivyo hivyo Bwana atakulipia mema. Barikiwe sana.